Okay. Nataka tuangalie katika kitabu cha Warumi, Warumi 13, tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inaongelelea mambo ya mamlaka, na mamlaka wakati ambapo yamepeanwa, uanga mtu asipotii mamlaka anaweza akavunja amri ya Mungu, kwa sababu kuna kitu ambacho ninaangalia hapa kinaniongelelea na kinanifundisha pakubwa sana kuelewa mamlaka ni nini. Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuriwa na Mungu. So wakati ambapo tunachia vitu zingine ama tunaangalia mambo mengine yana ugumu na uzito kwa watu, but si mtu mwenyewe hujipatia. Kile ambacho kinafanyika ni kwamba Mungu ametupatia neema ya kutumikia mamlaka, na Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na mamlaka yenye ipo imeamuriwa na nani? Na Mungu. Sasa ninauliza swali rahisi ya kwamba wakati ambapo unaona umechagua hata kiongozi katika kanisa, bado huyu kiongozi amechaguliwa na nani? Na Mungu. Kile huwa kinafanyika kwa mtumishi wa Mungu ni kitu ambacho kinaitwa sauti kutoka kwa Mungu, na Mungu anapoachilia sauti yake, ile sauti inakuja direct, inaenda kumguza yule aliyekuwa akinenewa na Mungu. Kwa hivyo ninapokuja katika kanisa, ninakupatia majukumu, nikwambie ya kwamba wewe ni kiongozi na utasimamia mahali hapa na hapa pengine. Biblia inanionyesha ya kwamba mimi ndiye niliyekuwa na mamlaka nikuchague, but umepewa tena mamlaka na nani? Na Mungu. Kwa hivyo hayo mamlaka umepewa na Mungu yana uwezo wa kubadili mambo mengi na kufanya mambo mengi. Ni kwa nini? Kwa sababu tayari Mungu amekuchagua akakupatia hilo jukumu. Watu wengine hawaelewi ya kwamba unapopewa mamlaka jinsi ambavyo unapaswa kuyatumia. Mamlaka yana sauti, mamlaka yana nguvu, mamlaka yana uwezo wa kuyatumia. Kwa hivyo ni vema kuelewa ya kwamba ni mamlaka yapi ambaye Mungu anapeana. Watu wengi tunaweza tukawa tukipokea laana kwa kukosa baraka. Ni kwa nini? Baraka zinaondolewa kwa sababu ya kutotii ile sauti ya mamlaka ya Mungu. Umepewa, umeleta, Mungu anapaswa aitumie kutoka kwako. Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa hivyo chochote ambacho kinafanyika, Mungu anaamurisha ya kwamba hii mimi ndiye niliyepeana na ifanyike. Nilikupatia haya majukumu ukashindwa kuyatekeleza. Kwa hivyo inabidi tuangalie ni jambo lipi ambalo tunaweza tukalifanya ili tusije tukapokea laana kwa sababu tumepewa mamlaka na Mungu. Number 2, Biblia inasema hii hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, na hao washindanao watajipatia hukumu. Can you imagine? Wenye wanashindana na mwenye upewa mamlaka watakuwa wanamshindana na nani? Na Mungu. Kwa hivyo Mungu inaonyesha ya kwamba anakasirika. Ni kwa nini? Kwa sababu ya wenye amepea mamlaka ya kufanya kazi yake, wanawazo vibaya, wanapiganwa na wao, wanahukumiwa, wanainukiwa. Kwa hivyo utakapoona watu wakirejea nyuma ni kwa sababu kuna kitu ambacho wamefanya kikamuudhi nani? Mungu. Watu wanaweza fanya vituko vyao kumuudhi mtumishi wa Mungu, lakini si mtumishi wanaudhi. Kumbe ni Mungu wanafanya nini? Wanamuudhi. Ni kwa nini wanamuudhi Mungu? Huu mtumishi wa Mungu alipewa mamlaka ya kuwa mtumishi na nani? Na Mungu. Nani aliyemmwagia mafuta? Ni Mungu. Kwa hivyo wakati unaenda kumnyoosha kidole, unanyoosha nani?
Unanyoosha Mungu. Eh? Unamnyoosha Mungu kidole. My friend, watu watarudi nyuma sana. Hata kanisani watu wanasambaratika kwa sababu ya kunyoosha mtumishi wa Mungu kidole ama kunyoosha kiongozi aliyechaguliwa kidole. Unaona? Ndio, nimepewa majukumu mimi ni nene. Huu ni kiongozi wa wamama, huu ni wa wazee, huu ni wa vijana, huu ni watoto. Nao sasa nimewapatia majukumu. Chunga watoto, Mungu awapatie mamlaka. Mungu anapowapa mamlaka, hayo mamlaka yanatumika tena. Yanatumika. Kwa hivyo unapomdharau kwa kile anachokifanya katika kanisa, unamdharau nani? Mungu, si yeye. Kazi yake ni kunena tu kwa sababu Mungu amempatia. Tumepewa maono. Maono haya yanapaswa kufanya kazi. Wakati haya maono yanafanya kazi, kumbe wewe unajiona wewe ndiye na wewe ndiye unasema. Lakini kumbe naye Mungu atazami hivyo. Mungu tazama kwa macho mengine. Kwa hivyo ukiona ya kwamba huyu amemuinukia aliye chini ya mamlaka, amepewa mamlaka, ukienda kumuinukia auinukii mwingine, unamuinukia Mungu. Ukienda kumsema bado unamsema nani? Mungu, si yeye. Lakini wewe kwa mawazo yako na kwa nia yako na kwa ulimi wako utaona unamnena fulani kwa sababu ni kiongozi. Kumbe si fulani unapigana naye. Jiulize kwa nini unaweza ukarudi nyuma. Jiulize kwa nini watu wanaweza wakaishi kuwa watu hata wa mandeni. Nilikuwa ninajiuliza kwa nini watu wa Mungu wao kila wakati wao ni watu wa mandeni, wanakopa kopa, tunahangaika, tunasema hivi, tunafanya hii. Nikaambiwa hapana, shida ni moja, kutotii sauti ya mamlaka. Ni kutotii sauti ya mamlaka.
Sasa watu wataadhibiwa wengi sana.
Sana. Ghadhabu ina watu wengi, si mmoja.
Si mmoja.
Hapana, ghadhabu ina watu wengi. Na tunapoangalia wenye wanaenda kuadhibiwa ni wengi. Ni kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe hawajielewi. Kumbe wanapigana na nani? Na Mungu. Ili hali Mungu naye pigana naye ndiye ameinua huyu mtu, ndiye amemchagua, ndiye amemweka mahali ambapo anapaswa kuwa. Hajajiweka na hajajiona na hajajitazama. Kwa hivyo alitazama na Mungu, Mungu akamuita akamwagia mafuta. Mafuta yaliyo juu yangu, mafuta yaliyo na sauti juu yangu, yana uwezo wa kubadili watu wengi.
Sana.
Yana uwezo wa kunenea watu wengi wakapokea baraka. Yana uwezo wa kunenea watu wengi wakapokea uponyaji. Na kuna wengi nao chini ya hayo mamlaka bado wanazidi kupokea laana. Wengine wanapokea laana, badala wapokee baraka, bado wanazidi kupokea nini? Laana. Hebu angalia maandiko yanasema nini? Mstari wa 3 inasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka. Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa hivyo bado maandiko yanakuhimiza usimuogope huyu aliye na mamlaka. Kana kwamba umesimama katika haki, usiogope huyu aliye na mamlaka. Enda kwake muongeleshe. Biblia inasema fanya mema naye atazidi kukuangalia kwa yale mema unafanya.
Kwa hivyo Mungu atazidi kuangalia.
Hapo naye Mungu anazidi kufungua macho yake kukutazama. Anazidi kufungua macho yake kukubariki. Anazidi kufungua macho yake kukupatia kile utakachokipokea. Hauwezi ukapokea kana kwamba Mungu amekasirika. Ya? Huwezi, kuna hatari. Kuna hatari. Na watu hawaoni ili andiko, wanaona kana kwamba ni mzaha. Ukiendea hapa unainuka, ukienda hapa unasema, ukienda hapa unaongea, lakini yote unayoyasema hayana thibitisho. Kwa hivyo unapokea nini?
Laana. Haupokei baraka, unapokea laana. Kaa tu unapokaa, mtu anapokaa anapaswa kujiwaza, na ni nani niliyesema? Ni nini niliyoongea? Huyu mtu niliyemwongelelea amechaguliwa na nani? Ni Mungu ama ni watu? Unaona? Hii si kama siasa, kanisa si siasa. Siasa tunaweza sema ya kwamba ndio kiongozi anatoka mbinguni akiwa amechaguliwa na nani? Na Mungu. Unaona? Hata kana kwamba unaona wanasiasa wanapigana, rais wanapigana, wanaongeleshana na watu wenye walishindana na wao, walioshindwa bado wanaendelea na vitishio, lakini jua ya kwamba huyu aliyekalia ndiye aliye na nini? Na mamlaka. Kwa hivyo wewe uliye chini uliyeshindwa, bado wewe una mamlaka. Unapaswa kutii mwenye mamlaka, kwa sababu huyu ndiye alipokea nini? Mamlaka. Na kwa hivyo yuko chini ya mamlaka, anapaswa kusikizwa
Apewe heshima.
na apewe heshima, hata kama ni mdogo kukuliko na wewe ni mzee kumuliko. Tii huyu mwenye mamlaka.
Mungu angaliangi hiyo.
Mungu angaliangi undogo, na Mungu angaliangi kunenepa, Mungu angaliangi ukonde.
Angaliangi.
Hapana. Mungu anaangalia kile kipo ndani ya roho ambacho amekinena kikawa ndani. Hicho ndicho Mungu anataka kutumia. Sasa wewe una mtu wa kawaida unaangalia unasema oh, akawa oh, hajaitwa oh, hajachaguliwa oh, amefanyika. Hiyo yote ni yako. Lakini ukiingia kwa maandiko yatakwambia vizuri, tii mwenye mamlaka. Sasa tumekosa kutii wenye mamlaka.
Mambo mingi.
Ndio hata dunia unaona hivi, saa hizi kuna maandamano. Ni kwa nini maandamano yako? Mwenye aliyeshindwa hakupata ile cheo ya mamlaka, ndiye anapigana aone kana kwamba atapata nafasi ya mamlaka ya nguvu. Utapataje ya nguvu na hujachaguliwa na Mungu? Anapaswa kunyenyekea sasa kwa yule aliyechaguliwa na amtii aliyechaguliwa.
Hataki.
Atakapomtii na kumheshimu, hata huyu mwenyewe ataona ya kwamba huyu mtu ameniheshimu sana na amekuwa mnyenyekevu sana, ninapaswa nimuongeleshe, napaswa hata nimplanie kitu, plani B. Plani B, alafu naye inafanya mafanikio, anaanza kukula matunda.
Ndio. Naam,
Lakini kana kwamba unyamazi, kelele, pepe pepe, utafanikiwa aje?
huwezi.
Bado utaendelea kuangaliwa. Na wenye naye wanatumiwa vibaya, ndio unaona tu wanaendelea kukufa. Wanaendelea kupata majeraha.
Na wenye maneno wao wananyamaza huko mbali.
Yeah, exactly. Wenye mamlaka nao bado wanaangalia kenye mnafanya. Lazima kitambo ainuke ama kitambo ongee, kwanza atazungumza na Mungu. Mungu, nipe nafasi nielewe kile nitakachokifanya. Kwani unaniambia kwamba Mungu hatampatia nafasi?
Atampea.
Mungu atampa nafasi na atampatia maongeo, na atakapoongea nyinyi mnaweza ona kana kwamba ni upumbavu, ni upuzi, lakini kumbe ni Mungu alimwambia zungumza, maana amempatia nini? Mamlaka ya kunena. Ya?
Amen.
Tunakataa. Tunakataa na tunapigana na hiyo. Na hiyo naye tunapingana naye, Mungu anaiona. Mungu anaifahamu. Ni vema tuelewe ya kwamba mamlaka inapaswa kutumika kwa njia gani. Kama tunataka kubarikiwa, lazima tutii mamlaka. Kama tunataka kuinuka, lazima tukubali tutii mamlaka. Tutakapokubaliana na hayo mamlaka, Mungu mwenyewe atajidhihirisha. Tunahitaji Mungu adhihirike. Tunahitaji sauti ya Mungu ionekane. Ona kile anachozungumza mstari wa 4. Biblia inasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaje kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya madhabahu. Can you imagine? Can you imagine? Ukifanya mabaya, ogopa. Ogopa. Ukifanya shinda, ogopa. Kwa sababu tayari huu mtumishi wa Mungu, Biblia inasema achukue upanga
Kile.
Utamuona na panga ya kawaida. Panga yake ya kawaida ni hii. Huu ndio upanga wake.
Mm.
Ya? Huu ndio upanga wa mtumishi wa Mungu. Hata ukiinuka, yeye anaenda tu anachukua upanga, anaenda mbele za Mungu anamuuliza, Baba, nifanye nini? Huu ndio upanga wake. Akishachukua huu upanga, jua ya kwamba yachukua upanga bure. Haezi akaja kukukemea bure. Haezi akaja kukutishia bure. Haezi akaja kuongea bure. Ni lazima kuwe kuna jambo ambalo limefanyika, akapata na chansi ya kuja kukuongelelea. Kwa nini ulifanya? Why? Kwa nini? Na akikuja kana kwamba amechukua upanga, akuji kwa uzuri. Anaweza kuja akiwa mkali. Hapo naye unasema, akakuja akanikemea hapo, sitaikanyanga tena, sitaienda tena. Lakini mwenye makosa ni nani? Ni wewe. Sasa hata usipokuja, na wewe ndiye mwenye makosa, na amekata mahali ambapo alikuwa anataka, na amekemea kile alikuwa anahitaji. Unajua upanga wa mtumishi ni makemeo.
Mm.
Ni makemeo. Sio kana kwamba amekuja akakemea, wewe ukatoka ukaenda, shauri yako. Wewe ndio unabeba laana, si yeye. Hapana, yeye ameitwa na Mungu, amechaguliwa na Mungu, amewekwa na Mungu. Wewe ni nani ukose kumtii?
Unastahili kumtii. Unastahili kunyenyekea sana.
Eh? So unataka kuniambia kwamba tutabarikiwa kweli? Hakuna baraka, kana kwamba Mungu anaamurisha. Hii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasema tutii wenye mamlaka. Kuna watu nimeinua hapa kwa hii kanisa na nikawaweka wao wa viongozi. Hao viongozi wanapaswa kutii, kunitii mimi kama baba yao, na nyinyi kama washirika mnawatii, mnakuwa chini yao, mnanyenyekea kwao, mnawaongelesha kwao.
Mm. Sisi watii.
Unaona, kwa sababu gani? Umetii mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka hana maneno. Wenye maneno ni wale sasa anaongoza, ni wale wako chini yake, au ndio wenye shinda, ndio wenye vita. Yeye hana vita na mtu kwa moyo wake na kwa roho yake, lakini wale anaoongoza ni wenye vita.
Mm.
Eh? Kuna wale wanamtii,
Wengine hawatii.
kuna wengine hawatii. Kuna wale wanaongea, kuna wengine hawaongei. So hii ni ili andiko linataka kila mmoja limuguze. Kwa sababu gani? Hii ni kitu ambacho kinahitaji kuwa kila mmoja anakibeba.
Eh.
Ndio kila mtu, hata mtoto mdogo anapaswa kuwa ni nani anayemtii.
Mm. Watii.
Ya, huyu mwenye mamlaka ni nani?
Nani?
Eh? Huyu mwenye mamlaka ni nani? Ni jambo lipi ninaweza fanya nikamkosea Mungu? Maana anaambiwa hawezi chukua upanga bure. Kwa hivyo kuna kumaanisha ya kwamba mwenye mamlaka akikasirika bado anatoa upanga. Ana upanga, atatochomoka naye. Au toka na marungu, toke na kila kitu, naye atoke na upanga.
Kana upanga. Upanga yake naye ni kali.
Ni kali. Na usicheze na upanga wa mwenye mamlaka, kwa sababu huyu mwenye mamlaka amepewa mamlaka na Mungu, ana sauti na Mungu anaitii, na Mungu anaisikiza, na Mungu anaiona, na Mungu anaikubali.
Sana.
Ya? Mungu anaikubali. Can you imagine? Hebu mstari huu wa 4 unanibariki sana. Huu mstari wa 4 uko na mambo makubwa sana, kana kwamba tutaweza kutafakari na kuelewa. Kwa maana Biblia inasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwa ajili
Kwa.
ya mema. Lakini hapo sasa ukisikia jina lakini, kumewekwa swali kubwa sana. Ufanyapo mabaya ogopa. Eh? Ufanyapo mabaya ogopa. Kwa hivyo unajua sasa ubaya uliofanya, ogopa sasa. Usingoje kana uoga, kwa sababu tayari kuna kitu umefanya ambacho akimpendezi, akimfurahishi. Unaelewa hiyo? Akimpendezi, akimfurahishi. Kwa hivyo ukifanya ubaya, anza kuogopa. Ogopa. Kwa sababu kuna kitu kitatokelezea baadaye. Si hayo mamlaka yatakufuata. Kwa hivyo huyu mwenye mamlaka akianza kukufuata kwa sababu umefanya kibaya, jua ni kubaya pia. Si kuzuri. Hapana, si kuzuri. Usione kuzuri, si kuzuri. Hapana.
Utaona maneno inaanza kuharibika na maneno ieleweki.
Ya, mambo yanatokelezea huku, yanatokelezea humu humu, watoto wagonjwa, sijui nini, umepigwa vita.
Umekaa sijui umekutana na maajali. Ni kwa nini? Umefanya mabaya kwa sababu ya kutii mwenye mamlaka. Hata hii maandamano ambayo unaona Raila akifanya, kuna wenye kwa sababu hawatatii haya mamlaka, kuna wengine watatoka kana kwamba wanaumia.
Ila mimi naona ni kama hata hajuangi Mungu.
Ai, sasa watu kama wale wanajua Mungu kweli?
Naona ni kama hata haaminingi kuna Mungu.
Kana kwamba unajua, acha nikwambie, mwenye ninaamini ya kwamba anajua Mungu ni mwenye anatii mamlaka.
Mwenye anatii mamlaka ya Mungu.
Ya, mwenye anatii mamlaka huyu anamwamini Mungu na anamfuata Mungu.
Anamwamini.
Lakini mwenye atii mamlaka huyu wachana naye. Ako na shinda zake. Kwa sababu njia ya kutii mamlaka ni ngumu. Biblia inasema ukifanya mabaya ogopa. Kwa nini unaambiwa uogope? Kwa maana hauchukui upanga bure. Achukui upanga bure. Upanga hauchukuliwi bure. Hata saa hii serikali ikiamua iseme ya kwamba piga, haitapiga bure, itapiga kwa sababu imeona ya kwamba kuna mahali ambapo mmekosea. Kuna mahali tumekosea. Kuna mahali tumekosea. Ya, kwa sababu hatutii mamlaka. Tukikosa kutii sauti ya mtumishi wa Mungu Kenya anaongea, bado hiyo ni kutotii nini? Mamlaka. Na Biblia inasema achukue upanga bure. Si bure anachukua. Biblia inasema kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya madhabahu. Hii madhabahu ina sauti yake. Wewe unaweza ufanya yote ambayo unayoyafanya ukidhani ya kwamba unamwangusha mtumishi wa Mungu. Si mtumishi wa Mungu. Hapana, mtumishi wa Mungu anasimama kutetea nini? Madhabahu. Na madhabahu kwa sababu yameinuliwa na Mungu, lazima watumishi wa Mungu wayatetee. Liwe liwalo, hata awe ni nani ameinuka kinyume na sauti ya Mungu, mtumishi wa Mungu atateta
Basi.
na atainuka. Ni kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza, upanga wa Mungu yeye ndiye amepewa. Wewe una upanga na una hata matirio ya silaha una, lakini yeye ako na matirio kadhaa ya silaha.
Umebeba silaha. Na kila kitu eh.
Ukikuja kama ni bomu, anajua silaha hii bomu inapaswa kutumika wapi.
Sasa ni hali utapigana na mtu kama huyo.
Bunduki kubwa anajua mahali inapaswa itumike.
Eh, au kwenu.
Ndogo anapaswa ajue mahali inapaswa kutumika. Sasa wewe utashindana na mwenye mamlaka na anaelewa vita.
Yes. Na uko empty, huna kitu.
Oh, uko empty, una vita. Ai. Unajua, acha nikwambie, washirika hapa hivi hawana silaha za kupigana na mtumishi.
Hatuna, hatuna.
Akiamua, mtumishi wa Mungu akiamua, mtajua yeye ako na mamlaka.
Yeah. Mazito sana.
Masito, masito, silaha ya mtumishi wa Mungu ni kali sana na ni upanga mkali. Watu waogope hiyo. Watu waogope.
Tunaambiwa tuogope.
Waogope. Biblia inasema na muogope.
Tunaambiwa tunaambiwa tuogope.
Ogopa hii silaha. Ogopa silaha. Ako na silaha nyingi. Ako na silaha. Unajua ni kana kwamba vile unaangalia nchi venye ziko, vile zimekomaa, na venye imekomaa ndivyo iko na silaha nyingi kuliko hiyo ingine. Venye iko chini iko na silaha, silaha zake ni ndogo, iko chini hivyo. Hivyo ndivyo mshirika hako. Mshirika na mtumishi hawawezi wakafanana.
Hawezi.
Wewe uko chini, yeye ako juu. Na hata mkianza kupigiana magoti, wewe piga magoti, nipiga magoti, yake itasikika, yako itabaki.
Eh, eh, eh,
Utapata majeraha. Utapata majeraha. Na majeraha yenye unapata hauamini, unaona ya kwamba hii ni kawaida. Kawaida gani? Si kawaida.
Mtu anajua, anaanzanga kujua wakati ameteseka sana. Sasa ndio anaanza kurealize, oh, kumbe ni ile kitu nilifanya kwa watumishi.
Kukumbuka, kumbe nilifanya, kumbe niliongea.
Eh. Ndio maana wengi mtu akinateseka anateseka huko nje anaogopa huko, mara ya mwisho anajileta kwa mtumishi, nilikukosea.
Anajileta. Ya, hakika.
Eh.
Wengi ni kama wengi wamekuja kuniomba msamaha.
Alafu sasa
Mchungaji, naomba unisamee. Hata sijui kana kwamba alinikosea, lakini yeye kwa sababu alienda akafanya vituko kule nje, anakuja sasa mimi hii Hii baraka zangu zimekataana kwa sababu kuna kitu niliongea ama nilifanya kwa sababu ya mtumishi wa Mungu.
anajua yeye kiroho yake. Ndio.
Kwa hivyo wacha niende kwake nimuombe msamaha. Na akikuja hapa, oh, mchungaji, mimi nilifanya, nashangaa, namshangaa huyu mtu anaongea nini?
Ndio.
Ukafanya nini? Ngai, nikaongea, nikafanya, nikafanya tukiwa na fulani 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 na fulani fulani ndio waliniletea hii shinda. Hii shinda si yangu, hii shinda nililetewa.
Sio
So mimi nimekuja unisamee. Na mchungaji unisamei bure, natoa dhabihu ya dhambi, dhabihu ya msamaha.
Eh, ndio. Tabia ya msamaha.
Unaona mtu ananyenyekea, anapeana dhabihu yake, anaomba msamaha, kisha anaondoka anajiendea. Huyo mtu amebarikiwa tayari, upanga umemuondokea.
Eh,
Upanga umemuondokea. Lakini kama hatakubali, woi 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 woi, ni kubaya. Unaishingi chini ya upanga. Upanga ukiinuliwa tu unakukata.
Ndio, sababu nakata saindi hii na saindi ingine.
Ya, upanga ukikuja tu unakulenga, unakukata. Unajikuta ya kwamba badala uende mbele, unarudi nyuma.
Utarudi nyuma. Nasi utarudi, mtumishi analia, Mungu naye analia sababu yako.
He, he. Imagine, unatarajia kuendelea lakini uendelee.
Uko peke yako.
Hauinuki, hausongi, haukai mtu, umekaa tu mboga hivyo.
Haitainuke. Haiwezi. Okay.
Mungu amekuachilia, upanga uko juu. Upanga unaanza kukukera pole pole, pole pole, pole pole.
Pole pole. Mpaka unakosa amani.
Watu wakielewa kile wanapitia kwa sababu ya watumishi, watanyenyekea kwa watumishi kuomba msamaha.
Sawa.
Wataomba msamaha. Wale wataelewa. Na kama hawatazidi kuelewa, nao watazidi kuumia.
Mungu tu Mungu tu awaponye wabariki.
Watazidi kuhangaika. Watazidi kuona ya kwamba kile walichokifanya ni kibaya. Kumbe Mungu ndiye Mungu anayewafanyia kenye kinafanyika. Si mtumishi. Hapana, mtumishi mwenye ameachililiwa upanga, yeye kazi yake tu ni kusema Baba, huenda hata kuna wale wameniona tu nikiwa napita kwa barabara wakaongea vibaya. Siwe Mungu unawashughulikia. Baba shughulika, mimi nimeshatoka, nimeenda.
Hata huko huko.
Unarudi kwa madhabahu, unakuja hapa unaomba Baba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kumbe Yesu unayemuita bado ameachilia nini?
Ndio.
Mamlaka kwako. Kwa hivyo kenye unazungumza, unajikuta ya kwamba hebu tazama Elisha na Elia. Wanaandamana tu katika barabara, wanaenda, wanaenda, wanaenda. Namwambia anakutana na wana wa manabii, si umuachane na huyu mtu bwana, anaenda. Wacha, hata mahali ataenda mimi nitaenda. Hatuachani. Akafika mahali akamwachia koti, akarundi yeye akajiendea na huyo mwingine akarundi.
Akarudi.
Hebu ona madhara yenye amekutana nayo wakati ananena kwa watoto, wamemuita mzee mwenye uvaa, kaoshia mkono, wote walikufa hapo hapo.
Acha. Chini
Mafisi wawili walitokea hapo from nowhere, hawakuwa wanaonekana, na yeye tu ako barabarani kufanya tu mkono hivi, wote waliumia, hakuna mtoto alibaki, wote.
Kufanya hivi tu. Lakini uchungu ilikuwa kwa roho.
Imagine.
Uchungu ilikuwa kwa roho ndio ilifanyika hivyo.
Ha. Na ujua alifanya hivyo na akajiendea na akaendelea na safari. Kwa hivyo unapoona mtumishi wa Mungu amekurusha mkono na akajiendea, jua ya kwamba hata isipotendeka saa hiyo saa hiyo, bado kuna njiani, iko njiani, inaja kutendeka. Kuna kitu kinakuja kukutendekea, kuna kitu kinakuja kufanyika. So itabidi uwe mnyenyekevu, ujue ya kwamba hapa hivi ninaona si kuzuri, wacha mimi ninyenyekee, niamini nani?
Bwana Mungu.
Mungu. Nikishaamini Mungu, Mungu atanipa neema. Si Mungu atubariki.